Kwenye masuala yanayofungamana na afya ni kwamba baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweka sheria za kudhibiti ugonjwa wa korona kama vile kafyu, sheria hizi zinahofiwa kutatiza jinsi huduma ya afya inatolewa nchini. Mwaka jana sheria hizi zilipotekelezwa, Wakenya wengi waliogopa kufika hospitalini kutafuta huduma za afya kwa hofu ya kuambukizwa virusi. Hali hii huenda ikajirudia tena, na hatua ambazo Rais Kenyatta amechukua hivi majuzi kupunguza maambukizi ya korona kama anavyoelezea Beldeen Waliaula.
Maambukizi ya virusi vya korona vinazidi kuenea huku sheria mpya zikiwekwa kama vile kafyu kutotoka nje usiku na kutosafiri nje ya kaunti zilizofungiwa. Hatua hizi mwaka jana ziliwatia hofu Wakenya wengi na wengi wao kushindwa kufika hospitalini kutafuta huduma muhimu za afya.
Kwenda hata kliniki nilienda mara moja. Juu maneno ya corona ilikuwa ni ngumu. Ukienda usi unaogopa utaambiwa uko na corona, uende ufungiwe, watoto watakula aje ukishafungiwa huko.
Idadi ya kina mama wajawazito wanaofaa kutembelea kliniki za uzazi ilipungua huku wengi wao wakiogopa kwenda hospitalini usiku. Shughuli ya kuwachanja watoto pia iliathirika mno huku kina mama wakihofia kuwapeleka watoto wao hospitalini kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya korona.
Nilikuwa narudi kliniki ya kwanza ya mtoto apate chanjo ya kwanza. Nilifika hapo kwa gate, askari akanielezea siwezi ingia kwa sababu hospitali imefungwa. So hakunipea sababu kwa nini imefungwa. So nikikuja nikakutana na wenzangu wenye pia walikuwa wameenda clinic. Wakaniambia hospitali imefungwa kwa sababu kuna one of the security guards amepatikana na corona na kuna other 10 staffs wamepatikana na corona.
Wale wanaotegemea madawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa virusi vya ukimwi ama ARVs bado wanapitia changamoto hadi sasa, kwani kuna uhaba wa tembe za ARVs na Septrin.
We tried to buy the drug, the Septrin drug, at around sometimes in April, and then it eloped and we never got the drug again. And it has been really, really tough, even for young people out there. People have been calling me, asking me, "Duke, how do we survive without this?" Because Septrin is one of the key drug that substitutes ARV. And for those who have not yet been shifted to the ART, they're just doing some good diet.
Idadi ya wale waliofika hospitalini mwaka jana kwa matibabu tofauti tofauti pia ilipungua ikilinganishwa na mwaka 2019. Kwa sasa maambukizi ya korona yanaongezeka kila kuchao na hofu ni kuwa watu watahofia kufika hospitalini tena kutafuta matibabu hitajika. Sasa ni wito kwa serikali kuhakikisha kuwa utoaji wa huduma za afya haziathiriki tena kama mwaka jana kutokana na virusi vya korona. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na tangu kuwasili kwa chanjo dhidi ya virusi vya korona nchini Kenya takriban wiki 4 zilizopita,